Harmonize ana fake. Harmonize ana fake kwenye sanaa, ana fake. Anataka kuaminisha watu kwamba yupo kwenye daraja la juu sana, lakini simply ni uongo. Ule ni uongo. Harmonize bado hajafika. Yupo kwenye hizo process, yupo kwenye hizo stage, lakini hajafika kwenye hayo madaraja. Na ndio maana ame be proved wrong kwenye show yake ya Marekani. Kwa sababu kwenye ile show watu kama nilivyosema, watu hawajafika 20 na hakuna mzungu hata mmoja. Ni Waswahili wengi. Ukiangalia kuna watu wana ufanano kabisa na Waha, wana ufanano kabisa na Makonde. Sasa watu wanajiuliza umefanyaje sasa hiyo show? Ukiangalia kwenye upande wa Alikiba, katikati ya followers ana followers almost milioni 7. Lakini upande wa following hajamfollow hata mtu mmoja. Sasa ile ni dharau. Kwa hiyo hicho kitendo mimi kilinihuzunisha. Kwa nini unashindwa kumfollow basi hata Rais Mama Samia Suluhu Hassan? Unashindwa kufollow hata kituo cha polisi. Kesho kishukutwa kama kijana Alikiba anaweza akaenda bar, akanywa pombe, akasachiwa, akaibiwa, akapelekwa kituo cha polisi. Sasa kama hujamfollow mtu hata mmoja, msaada utatoka wapi? Husika wa Dulvan siwezi nikafanya. Kwa sababu kama nikifanya vile, yani kuna uwezekano mkubwa sana yale mashetani ambayo yanadili na kupandikiza roho zile yatakuwa karibu na atapandikiza, mwisho siku nitakuwa vile, mwisho siku nitatafunwa. Kwa hiyo siwezi kabisa uhusika wa Dulvan.
Bana, leo ni siku nyingine nzuri tunakutana kupitia Carrymastory TV. Mimi ni jirani yako Nicky Tozi. Bana, kwanza ni washukuru wote ambao tayari wamekwisha kusubscribe YouTube channel yetu. Boom, mmetisha sana, au sio? Sasa bana, leo nimepata nafasi ya kukutana na kijana ambaye ana trend sana kwenye mitandao ya kijamii aswa aswa TikTok, ambako amekuwa akiwaongelea wasanii kwa namna moja ama nyingine, kuwarekebisha pale ambapo wanakosea, sometimes anawasifia na vitu kama hivyo. Sasa mimi nikaona kwa nini leo nisimtafute nipige naye story nyingi sana kuhusiana na kile ambacho yeye anakifanya. Najua ushakutana naye sana kwenye ma Instagram huko kwenye ma TikTok, jamaa anajiita mzee wa mwanya. Na hebu angalie vizuri kwanza, najua ushamkumbuka eh? Ushamkumbuka. Basi leo naye ndapiga naye story nyingi sana. Huyu si mwingine ni Goodluck Los. Mambo vipi?
Bwana safi, mambo vipi?
Zuka mwingi.
Zuka ni mwingi sana.
Bwana, kwenye ma TikTok na ma Instagram huwa unasumbua sana, unaonekana mtu fulani hivi mchaluko mchaluko na nini, lakini ulipata nafasi ya kukutana na wewe umekuwa mpole kama paka hivi kamwagiwa maji, ndio ulivyo unatuaktia.
Yaani kimsingi mimi ni mtu mpole sana, kijana mstaarabu, mwema sana, mpole mno, sema tu ni sanaa. Sasa sanaa inakutaka ubadilike, badilike tofauti tofauti. That's why inakuwa na sura ya ile ambayo unakutana nao kule, lakini I mean naturally mimi ni mtu mpole sana sana. Yeah.
Ni sanaa aina gani ambayo unaifanya?
Sanaa ambayo mimi naifanya ni multi talented, ina vitu vingi sana. Kuna uigizaji, kuna utani, lakini pia kuna uchambaji, sometimes kuna stand up comedian ndani yake. Yeah.
Ndani yake kuna stand up comedy ndani yake kama ambavyo umesema. Tunaona wachekeshaji wako wengi sana sasa hivi. Kuna kina Jay Omondi, kuna kina nani tena jina limenitoka, Dulvani. Hivi unaweza ukavaa usika wa Dulvani vile ambavyo anafanya, kuvaa nguo za kike, kupaka makeup, kusuka nywele aina tofauti tofauti?
Hapana, uhusika wa Dulvan siwezi nikafanya. Kwa sababu kama nikifanya vile, yani kuna uwezekano mkubwa sana yale mashetani ambayo yanadili na kupandikiza roho zile yatakuwa karibu na atapandikiza, mwisho siku nitakuwa vile, mwisho siku nitatafunwa. Kwa hiyo siwezi kabisa uhusika wa Dulvan. Mimi ninayemkubali sana ni huyo Jaymondi. Yeah, Jaymondi. Lakini uhusika wake wa kike pia kama Mama J pia siukubali. Lakini sanaa yake ya Jaymondi na aliyomleta kwenye comedian naikubali sana sana. Yeah.
Haupendezi na jinsi ambavyo Dulvani anafanya usika ambao anavaa?
Sipendezwi nao kabisa, yani kabisa yani. Kabisa yani, kwa sababu ile ni moja kwa moja, yani ni moja kwa moja zile ni naniliu za jinsia moja. Na hata kama hahusiki nazo basi kuna asilimia nyingi sana akawa sehemu ya hizo au akawa anajihusisha katika usiri. Kwa hiyo siwezi, yani siwezi, yani kimsingi siwezi kabisa yani. Yeah.
By the way, nipata nafasi ya kufuatilia kwenye mtandao kama TikTok ambako umekuwa ukitrend kila siku ukiwazungumzia wasanii na umekuwa ukiwarekebisha kwa namna moja ama nyingine pale ambako wanakosea au pale ambapo wanazingua. Nataka uanze uniambie msanii gani ambaye ulianza rasmi kumzungumzia na nini ambacho alikosea?
Msanii ambaye nilianza rasmi ni Alikiba. Alikiba ndo nilianza rasmi kumzungumzia. Na ni kitendo chake cha kuto kumfollow hata mtu mmoja. Ukiangalia kwenye upande wa Alikiba, katikati ya followers ana followers almost milioni 7. Lakini upande wa following hajamfollow hata mtu mmoja. Sasa ile ni dharau.
Kwa hiyo hicho kitendo mimi kilinihuzunisha. Kwa nini unashindwa kumfollow basi hata rais Mama Samia Suluhu Hassan? Unashindwa kufollow hata kituo cha polisi. Kesho kishukutwa kama kijana Alikiba anaweza akaenda bar, akanywa pombe, akasachiwa, akaibiwa, akapelekwa kituo cha polisi. Sasa kama hujamfollow mtu hata mmoja, msaada utatoka wapi? Kwa hiyo hicho kitendo simply ni dharau. Sasa kimsingi kilinikera na sikupendezwa nacho. Yeah.
Alikiba kutokumfollow mtu yote wewe kilikukera.
Kilinikera sana. Yaani ni dharau na mimi dharau sipendi. Kwa hiyo hiyo ndo sababu ya mimi kumdisi Alikiba. Na ndo ukinifuatilia ni hapo tu nafikiri ndo waga namzungumzia. Lakini kimziki yuko vizuri, maisha binafsi ya ndoa, utu wema, yeah, yuko sawa. Lakini kitendo cha kuto kumfollow mtu ni dharau. Dharau mimi sipendi kiasili bro. Yeah.
Wala kuniambia Alikiba anadharau.
Alikiba ana dharau tena za kutosha. Yule mtu ana dharau nyingi sana. Ni talented, ni blessed kwenye sanaa yake, lakini udhaifu wake ana dharau. Alikiba ana dharau sana sana. Nishawahi kumtumia ujumbe mara kadhaa DM kumpongeza kazi zake, kutaka hata nimuone kwamba picha hajai kujibu hata moja. Sasa ni dharau, ana dharau.
Sasa watu si wengi ambao wanamfuatilia.
Na ndo hizo dharau, kwa sababu hutakiwi kumdharau mtu yoyote so long as upo duniani, hujui ni nani atakaye kuja kukushika na hujui ni nani atakaye kuwa sehemu ya changamoto zako. Sasa hutakiwi kudharau, haijalishi ni kiwango gani upo au haijalishi ni kiwango gani na mtu ambaye umekutana naye. Simply hutakiwi kuwa na dharau. Vitu ambavyo vimefanywa na wasanii wakubwa kama AY, kama Diamond Platnumz, I mean wasanii ambao wametangulia lakini pia muziki wao umeufikisha mbali, HARMONIZE ana nafasi ya kujaribu kufanya. Kwa hiyo ukweli hakukuwa na mwitikio, watu walikuwa almost watu 15 20. Sasa timu pinzani zimetumia kama credit ya kumkashifu, ya kumdharau. Kuna mambo akiyarekebisha atakuja kufika sehemu fulani, atakuja kuwa mtu mkubwa. Lakini kwenye ile show kulikuwa kuna walakini mwingi. Na nafikiri pia ni management yake na watu ambao wamekuwa wakimshauri HARMONIZE. Yeah.
Unadhani labda HARMONIZE anajaribu kufanya vitu vikubwa ambavyo wengine walivifanya, naye anajaribu kwa namna yake ili kwa prove watu kuwa ana uwezo wa kufanya zaidi ya wale?
HARMONIZE ana fake. HARMONIZE ana fake kwenye sanaa, ana fake. Anataka kuaminisha watu kwamba yupo kwenye daraja la juu sana, lakini simply ni uongo. Ule ni uongo. HARMONIZE bado hajafika. Yupo kwenye hizo process, yupo kwenye hizo stage, lakini hajafika kwenye hayo madaraja. Na ndio maana ame be proved wrong kwenye show yake ya Marekani. Kwa sababu kwenye ile show watu kama nilivyosema, watu hawajafika 20 na hakuna mzungu hata mmoja. Ni Waswahili wengi. Ukiangalia kuna watu wana ufanano kabisa na Waha, wana ufanano kabisa na Makonde. Sasa watu wanajiuliza umefanyaje sasa hiyo show? Kwa hiyo anajaribu kufanya yeye ni kufake kwamba yes nina show Marekani, lakini Marekani gani? Mbona Marekani kuna vijijini? Mbona Marekani kuna Waswahili? Mbona Marekani kuna ombaomba? Kwa hiyo ni fake. Anajaribu kuonesha watu kwamba yes mimi ni mkubwa, lakini it's quite different. Ni uongo ambao mimi naweza nikautafsiri sasa kama utoto. Kwa sababu kama hujafika viwango fulani, angalau watu waliofika wamefanyeje, ufanye, na ukifika kwenye hao maeneo iwe ni real, so fake. Yeah.
Naona pia umepiga hesabu ya pesa ambayo HARMONIZE atakuwa ameingiza ni kiasi gani?
Show ile ilikuwa ina kiingilio chake, sijafuatilia vizuri, ila kiingilio chake na ukija kwenye mahesabu ya dola, sidhani kama kaingiza zaidi ya milioni 5. Sasa tukizungumzia makato, tukizungumzia tozo, tukizungumzia gharama za maisha tu za kule na kule Marekani hakuna ugali na maharage wala mlenda wala sijui dagaa mchele, hakuna. Sasa gharama za maisha na kile kiasi ambacho amekipata, naweza nikasema wamepata hasara na wamejidhalilisha tu. Kulikuwa hakuna hata haja ya kwenda. Ilibidi tu abaki hapa, apambane na chanjo, apambane na tozo, apambane na maisha ya Kitanzania kuliko ni kwenda kule katika kipindi hichi. Kwa kama ni kiasi, mimi naweza nikasema wamepata hasara na hawajafanikiwa kuudanganya umma kwamba kuna mziki wameenda kufanya Marekani. Hivyo imagine Marekani au mzungu unaenda kumwimbia inamu ya kutototo. Hivi mzungu kweli, mzungu anachanganyikiwa, huyu ananiimbia nini? Mwisho wa siku sasa hawachezi, wanakuwa wanaweka masikio. Sasa show ya kuweka masikio hivi show gani bro?
Nadhani ile imemshusha HARMONIZE kwa namna moja na nyingine.
Kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema imemshusha. Yeah, imemshusha kwa sababu zile shows zinafuatiliwa na ni msanii ambaye anafuatiliwa East Africa, lakini pia Afrika kwa ujumla. Kwa watu ambao wanakuamini wakiona umefanya kitu katika udhaifu, kuna daraja wanakushusha. Yeah.
Anyways, vile vile niliona ukimuita Harmonize, kuna Mwampwike kama sikosei, na Diamond pia ulimuita jina lake na ulizungumzia swala la kufeki views. Embu naomba ulizungumzie pia hili na kwa nini uliamua kulisema kwa namna ile kwenye Instagram nadhani.
Ya kwanza kabisa majina ambayo nimewapa wasanii ambao ni trending Tanzania na ni wasanii ambao ni wakubwa na wanajitahidi kwa kadri wawezavyo kupush muziki wa Tanzania ni wasanii watatu. That's why nikawaita hizo K. Diamond anatambulika kwa jina la Mapwike, I mean Harmonize ni Kalungu yeye, and then Alikiba ni Mabula. Sasa tukija kwenye issue ya ku fake views, unaweza ukaona hili swala lipo kwa wasanii watatu ambao wamekuwa wakishindana. Sasa swala la views kwenye mziki fulani ni swala ambalo halijakaa sawa, naweza nikasema. Kwa sababu kama ni kutizama kwa kitu hata kama ni kitu kibaya, sawa, hata kama ni pono zinatazamwa sana, vitu vya kijingajinga vinatizamwa sana. Kwa hiyo swala la views halionyeshi kwamba yes this one ni bora, hai satisfy hivyo. Sasa hawa watu wana fake, kufeki huko sasa unakuja kuona kwamba namba zinatofautiana kulingana na likes, lakini pia na zile dislikes. Kwa sasa haipush mziki, na ndio maana huwezi ukaona matokeo chanya wanavotoka sasa nje, wanavoitoa sanaa yao nje. Unaweza ukaona Diamond ana followers wengi sana. Ana followers almost nafikiri milioni 13.1. Lakini nikichukulia mfano na Wizkid, Wizkid ana followers almost 12, yani kazidiwa. Lakini ukija kwenye viewers, I mean Wizkid ana viewers wengi sana na ana comments nyingi sana tena zenye blue ticks. Lakini Diamond unakuta ana comment 2000. Katika comment 2000, comment 500 ni za mtu mmoja, ana comment moto moto tu, fire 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 fire. Sasa comment fire fire hatuwezi kujua wanalipwaje, ni katika kufake. Na ndio maana wao wamekaa kwenye msemo mmoja, numbers don't lie, numbers danganya, numbers zinadanganya, namba zinadanganya. Inawezekana comment iwe mtu mmoja tu moto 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 moto. Sasa hilo kanisa la mlima wa moto au vurugu. Kwa hiyo wana fake, wana fake. Kwenye swala la views wana fake, na ukitaka kuniprove basi utoe mziki nje ya Tanzania wanatizamwaje? Yeah. Na ndio maana hata kwenye tuzo pia za BET anakuja kupewa Burna Boy ambaye ana comment ndogo, ana likes ndogo, tofauti na Diamond ambaye alikuwa na comment nyingi na anapata likes nyingi sana, lakini akikuwa kigezo wanaangalia mziki wako upoje. Yeah. Kwa ni fake ambazo zina ushape vibaya mziki wa Tanzania.
Umetaja wasanii watatu ambao wanafanya vizuri kwa Tanzania. Kati ya hao watatu ni upi ambaye ana fake sana kwa jinsi ambavyo unamuona?
Mtu ambaye ana fake sana ni Diamond Platnumz. Diamond ana fake sana sana. Diamond ana fake sana. Na hivi vitu viko wazi, kuanzia gari. Haiwezekani ununue Rolls Royce ambayo tairi ni kipala, anasema ni 0 kilomita. Kwa watu ambao wanajua haya mambo wanajaribu kuyaweka wazi na kuonesha umma kwamba huyu mtu ana fake. Kwa Diamond ana fake sana. Kuanzia mavazi, kuanzia hizo viewers, Diamond ana fake sana sana. Vitu vingi sana ana fake. Yeah.
Na kati ya wasanii ambao umekuwa ukiwazungumzia kwenye mitandao ya kijamii kama TikTok, ukiwarekebisha labda au ukiwaponda wengine wanasema, ni upi ambaye ulimzungumzia comment zikawa nyingi sana za matusi labda wakakuongelea vibaya na nini?
Diamond. Diamond ana timu ambayo naweza nikasema anailipa ujira fulani kwa ajili ya watu ambao watamzungumzia vibaya, basi hao watu watukanwe. Ikibidi kama wanajulikana mahali walipo wachapwe viboko au wapigwe makonzi. Kwa once nilivyojaribu kuexpress, kuna post moja nilizungumzia gari la Rolls Royce kwamba yes, gari ni kipala, gari kile kidude kile cha mbele cha Rolls Royce hakichomoki, kipo kama ya vitu kama hivyo. Nilikutana na matusi mengi sana, matusi mengine kimsingi yaliniuma sana. Imagine mtu anakuambia mwanya utafikiri uchochoro wa kwenda Iringa sijui, iliniuma sana. Lakini ni watu ambao ni wa Diamond na ni wanalipwa wale watu.
Wangu mwanya kama
Matusi ni mengi sana bro.
mtu ana matusi
Mwanya kama uchochoro, mwanya kama barabara ya kwenda Iringa. Sasa ukiniambia mwanya kama barabara ya mwendo kasi, unafikiri mimi nitapungukiwa nini? Mtu anakuambia barabara kwenda Sekenke, yani barabara tifu tifu chafu chafu zina mabonde mabonde ndo mwanya. Bro, angalia mwanya, huu mwanya una watu wana matusi bro. So yani angalia matusi yale zamani mpaka unabaki kucheka sasa.
ukakuta
Yani tusi mpaka linakuchekesha. Mwingine anakuambia mwanya utafikiri uvungu. Anakuambia uvungu hii tena ina uvungu tena na vitu kama hivyo, yani sio poa. Ndio hivyo, ndio katika kufikisha kitu. Unajua unafikisha kitu Sometimes unakutana na positive comments, lakini pia unakutana na negative. Sawa, ni wewe mwenyewe kuamua kwamba zinakuathiri vipi, lakini pia ni kitu gani ambacho umejaribu kukifikisha kwa jamii. Yeah.
Upo kwenye mahusiano?
Hapana, kwa saizi sina mahusiano. Kwa saizi sipo kwenye mahusiano kwa sababu mahusiano ni very stressed. Nilichezea za uso bro, kwa hiyo sitamani tena masuala ya mahusiano. Mahusiano ambayo mimi natamani mimi saizi ni mahusiano yale ya kuchezeana chezeana. Yaani kama ni mwanamke amekuja basi tuchezeane tu wiki moja, wiki mbili, kila mtu aendelee na hamsini zake. Lakini mahusiano ambayo yako serious, hapana, sitamani tena. Nilichezea za uso.
Kuachwa.
Kuachwa, nishai kuachwa.
Kisa cha kuachwa.
Kisa cha kuachwa bwana, mimi ni handsome boy, napendwa sana. Sasa yule mwanamke ambaye niliunda naye mahusiano ya pika pakua na nini na nini, alikuta message kwa kipindi tofauti tofauti. Kwa matukio mengi alikuwa anataka kuyafanya. Sasa na mimi nikirejelea mwenzangu alivyochomwa, wengine wanavyopata matatizo ya kimahusiano, nikaona hapana, mahusiano sio. Kwa hiyo nikatengeneza mazingira ya kufumaniwa, nikafumaniwa, nikaachwa. Kwa sababu nilikuwa nakaa kwake, kanitimua na begi langu siku moja hivi asubuhi sana, sikujali, nikaondoka na nikafurahi. Yeah, ila nishai kuachwa.
Hivi wewe ni mmoja wa wale wanaume ambao wakiombwa hela na wapenzi wao wanawablock au wanawapotezea?
Mimi tukiunda mahusiano na girl afu akawahi yeye kwanza tena kunieleza matatizo yake, kwa sababu na hii naiona sana kwa wanawake wa Kiswahili, wa Kitanzania. Yaani ukiunda naye mahusiano sio mahusiano ya ndoto zenu kwamba yes tufanye vitu hivi, tusaidiane vitu hivi, no. Ni anachukulia kama advantage, kama kitega uchumi, au kama alikuwa anakusubiri, au kama ameunda mahusiano na bodi ya mikopo. Humo mjomba anakufa hapo, sijui gesi zinaisha, maharage ndo anaacha kula kabisa, mimi sile maharage na allergy na nini. Sasa akishaniomba hela mimi waga na block. Wanawake wako wengi sana. Na ndo maana mimi napenda sana kuunda mahusiano na mwanamke ambaye kapuku, yani kachoka. Ndo mimi napenda kuunda naye mahusiano.
Anyways, turudi kwa moja kitu ambacho pia kimetrend kwenye mitandao. Tumeona hivi karibuni Yanga wali introduce jezi zao mpya, lakini pia Simba nao waka introduce jezi zao mpya. Nataka nisikie comment yao kwa sababu tumeona maneno yakiongelewa sana, huyu akiponda jezi za huyu, huyu naye akiponda jezi za huyu. Sijajua uko timu gani? Hebu niambie kuhusiana na jezi za Simba na Yanga, zipi ni bora kwa muonekano?
Kwanza kabisa naweza nikasema mimi ni mshabiki wa Yanga, lakini situmii kama advantage ya kuponda upande wa mtani mwenzangu, lakini jezi zile ni mbaya. Na tangu dunia inaumbwa, ukisoma vitabu vya mwanzo, jezi mbaya kuwahi kutokea nafikiri ndio jezi za Simba za msimu huu. Jezi zina mambo mengi sana, jezi zimefekiwa, zinachanika chanika, lakini zina mambo mengi sana ambayo yanaambatana na unyanyasaji. Huwezi ukaweka matangazo mengi mengi, utafikiri unataka kutoa matokeo ya kidato cha 4. Yeah, jezi ni mbaya sana sana sana. Imagine bro, kuna vitu kibao, kuna mo sabuni hapo, kuna sabuni, kuna mo ubuyu, kuna mo extra ile mo energy, sawa. Kuna vunja bei ipo kwenye shingo huku. Sasa yani ni mbovu kimsingi, mbovu sana.
Na nimeona baadhi ya watu pia wakisema kuwa Manara kutoka Yanga kuwasaliti, I mean kutoka Simba kuja Yanga ni kama usaliti, wengine wakamuita Yuda na vitu kama hivyo. Na pia wamewashauri uongozi wa timu ya Yanga kuwa makini kwa sababu anaweza pia akawasaliti Yanga na akarudi kule ambako ametoka wakaenda timu nyingine. Hii kwako unaionaje?
Kwanza kabisa mimi nampongeza Manara, kitendo cha kutoka Simba kuelekea Yanga kile ni kitendo cha kishupavu kidogo, kitendo cha kishujaa, lakini pia ni tunu na baraka. Mwanaume hutakiwi kupenda kazi, mwanaume inabidi upende mshahara. Once maslahi yanavyokuwa ni upande fulani, basi unaenda kwenye maslahi. Kwa hiyo siwezi nikamlaumu kitendo cha yeye kutoka Simba kuelekea Yanga, napongeza, na ana nguvu kubwa sana, ana impact kubwa sana. Yanga pia itanufaika naye. Itanufaika naye. Na upande ule mimi nakwambia lazima utalegalega, kwa sababu ana effect kubwa sana. Yule mtu anajua kuongea, yule mtu ni tunu katika soka la Tanzania. Yeah, of course.
Ila mwananchi mkapigwa kimoja viwili.
Yeah, bonanza tu lile bonanza. Unajua bonanza kama lile huwezi mtu ukacheza jihadi utafikiri unagombania kombe. Kwa hiyo tuliamua tu kutesti testi tu mitambo, yes huyu akicheza hivi tafaa hivi tafaa hivi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila.